Tuendelee kuendaga maandamano kwa benefit yao. 2027, 2027, 2027, kila mtu ashika ID na ID yako ndio silaha yako. Tunataka tupeleke hao makateli nyumbani, na saa hii kura haikuja tunatoa pesa. Pigia mwenzako kura kama unajua ni kiongozi. Mr. Speaker, Kenya ni kubwa. Wameuliza ati Raila Odinga na Kalonzo, ati Wakikuyu anaweza support Kalonzo ama Raila Odinga akianguka AU Wakikuyu watamsupport. Obvious Wakikuyu hawezi support Raila Odinga. Kwa sababu gani? Mimi niko na facts zangu. Kama Raila Odinga alichukua Martha Karua na wakumpigia kura. Martha Karua, kwani Martha Karua alikuwa Mnandi? Martha Karua ni Mnandi na bado alikuwa na uhuru, na Wakikuyu hawakuona uhuru wao, wakaona Karua, wakaona Sabina Chege, wakapigia Raila, walipigia Ruto.
Martha Karua ni Mkongo.
Mr. Speaker, saa hii kwa nani wewe nyamaza, utrendi na jina yangu, kaa hapo, jua unanga content.
Zile nguo anavaa ni za Wakongo.
Nyamaza, kaa hapo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema hivi, Raila Odinga hata akitoka hiyo kama ameluzi ama afanikiwe, tunaomba afanikiwe na majaliwa Mwenyezi Mungu, hatuwezi jua Mungu amempangia namna gani. Tunamuombea kila laheri apenye, na asipopenya mtu asikudanganye ati mtu wa Mount Kenya atasupport Raila Odinga. Ng'o, hiyo ni uongo. Kwa sababu gani? Raila Odinga wakati ameingia kwa serikali, yeye ndiye amefanya Gachagua saini raia. Raila Odinga saa hii Raila Odinga ndiye amefanya Rigathi Gachagua ni raia. Kama Raila Odinga hakuingia, kama angeingia kwa serikali, deputy wa president angekuwa Rigathi Gachagua. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Hawa Wakikuyu mimi najua na ninawaambia for free, nawaambia hapa na 2027 ama 2025 26 mtakuja kuniambia niliongea kwa hii bunge. Hawa Wakikuyu wa Mount Kenya wote 100% wako kwa Kalonzo,
Hapo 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 Nuru.
wako kwa Kalonzo 100%, 100%. Kura yenye Ruto alipata Mount Kenya 4 million, hata kama amechukua Kindiki kama deputy president, nyoka ni ile ile. Watu wa Mount Kenya sahii wako na akili venye wamefanyiwa Gachagua, wanajua Kalonzo akiingia wako ndani ya serikali. 2027 mtu asikudanganye. Mr. Speaker, mimi nimekuwa nyumbani, ukiongea mambo ya Ruto mtu anakupiga hata panga kwa nyumba yako, panga.
Watu wamechoka Western.
Watu wamechoka panga.
Western.
Nimeenda kwa mkutano Matanga, nikasema pokeeni salamu za baba yangu Raila Odinga, karibu nifukuzwe. Unajua mimi ile kitu mimi nimeona, nasemanga venye nimeona. Nimeenda kwa matanga nyumbani, naambia mpokee salamu za wamenitusa, wakaniambia wewe ni kumbavu kabisa wewe. Wewe ni kumbavu. Ground ni mbaya, mimi nawaambia ground kwa William Samoei Ruto ni mbaya, ni mbaya. And Mr. Speaker, imeonekana waziwazi huyu mbunge anaitwa nani?
Oscar Sudi.
Caleb Amisi.
Huyu hana ID.
Caleb Amisi amesema mzuri ati Raila Odinga ndiye alikuwa wanawasukuma watoe Gachagua. Unajua Mr. Speaker, kitu kama hiyo hata kama Caleb aliongea ni kitu ya kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya, ni kitu ya kuleta vita. Caleb Amisi stupid and shame on you.
One minute, one minute bro.
Hiyo sio kitu ya kuja kuongea kwa social media. Wakati mlikuwa mnapigiana simu, mlikuwa huko, haungeleta social media. Na sisi kama Wakenya Sisi kama Wakenya, Mr. Speaker, shida ya hii bunge ni moja. Ukikosoa mtu atisema kama umehama.
Unakosoa Raila.
Mimi ni mwanaume na sio lazima nikae ODM.
Very good. Very good. Very good. Amehama.
Kwa nini mnashinda mkinitishatisha?
Amehama. Yes.
Tuko Kenya, tuko na democracy.
Amehama ODM.
Mr. Speaker, Kenya tuko na democracy. Mosi, hebu simame pale bwana. Wewe sio speaker. Wewe ni speaker. Tuende pale utakuja. Nataka nijieleze hao watu wananisumbua.
Hayo boss. Wachini nugo dare ODM.
Sijakataa. Saida asimame pale. Mr. Speaker, Kenya iko na democracy. Tuko na Wiper, tuko na DAP, tuko na Roots Party, tuko na vyama mingi. Ile naweza enda na nikae nikiwa na amani. ODM ni chama yetu.
Enda.
ODM ni chama yetu.
Enda.
Venye mnaenda ndio nitakaa hapo.
Enda.
Bwana tumeongea
Enda.
Ndio nitakaa hapo.
Enda ODM, enda.
Venye mnaenda ndio nitakaa hapo.
Toka ODM.
Stop.
Enda.
Pigeni kelele.
Order, order.
Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda ODM, otoka ODM.
Stop.
Order. Wamalizie, malizie. Nuru Okanga ametoka ODM.
Venye wanapiga kelele ndio nitakaa hapo.
bwana mnatupigia kelele bwana. Hata sisi tunataka kuongea.
Waambie wanyamaze.
Order, order, order. Order.
Pigeni kelele.
Order, order, wewe.
Pigeni kelele.
Wacheni, oya, wacheni kwanza kule kiapo. Nuru amehama ODM.
Mimi ndo nafuata Nuru, tulia,
Nimesema nyinyi ongeeni.
Yes,
mimi ndo nafuata Nuru.
Pigeni kelele.
sawa.
Mimi ndo nafuata huyo jamaa. Kaa chini.
Sawa, Nuru amehama. Amehama.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi kama Nuru
Wewe hujui ODM ni nini na unatembea na slippers?
Okanga najiamini. Na mimi siuzi wangu uoga. Hii chama ya ODM imeundwa na wananchi wote.
Very good. Hakuna.
Wewe toka, umesema unatoka.
Imeundwa, chama ya ODM imeundwa na Mluya ako hapo.
Mloya mgani? Mloya ako.
Chama ya ODM imeundwa na Mkamba ako hapo. Chama ya ODM imeundwa na Mkisii. Kabila moja haiwezi unda chama. Lazima watu wa Nyanza wa respect kabila zingine.
Chama yenu ni LC bwana.
Na Mbanyaza mgani ameongea?
Nimeona hapa Mr.
Mbanyaza mgani ameongea?
Speaker, nimeona hapa juzi mtu mwingine akisema ati Kenya tuko na tribe tatu, ati Mkikuyu, Mnandi na Mjaluo.
Si ni ukweli?
Mluya ndio namba 2.
Hamuna msimamo kama wewe.
Hiyo ni others, hamuna msimamo.
Mluya namba 2.
Hamuna msimamo.
Mluya namba 2. Lazima nyinyi watu wa Nyanza muheshimu Waluya.
Hakuna.
Wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM.
Waluya si wa Kenya.
Mchango kubwa kwa ODM.
Wabukusu si wa Kenya. Tokeni Kenya.
Waluya wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM.
Hakuna.
Na Mr.
Mbukusu si Mkenya, we si Mkenya.
Speaker, mambo ya watu kunyesha wawachane nayo. Wakiongea tunanyamaza, tukiongea wananyesha.
Mika.
Thank you, Mr. Speaker.
Wabukusu si wa Kenya. We si Mkenya.